Bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua mambo vipi katika sehemu uipendayo, sehemu ya pita pita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, niruhusu tuenende kwa pamoja moja kwa moja. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Unajua nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi kwa kiduchu tu niweze kukupakulia mdogo mdogo. Naam, nilianzia eneo la wapi? Kuna eneo moja ambalo nilianzia, jina la nipotoa. Sawa. Naam. Eneo hili kuna mdosi mmoja wa hapa alijipata pabaya. Mlofa mmoja alijipata pabaya wakati ambapo basi mdosi wake alipoondoka na akafika hotelini. Unajua ni jamaa ambaye anajua mdosi fulani na mara nyingi amekuwa akikutana akimuita. Ni wale wadosi zile kazi ambazo unaitwa unafanya kazi ka contract fulani kakiisha unatulia hivyo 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 hivyo. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo akitembea tu katika zile, unajua amehanghang mjini na kadhalika, akaona mdosi wake akiingia kwenye hoteli moja ya kifahari ile ambayo yeye mwenyewe hajaingia. Na alipoona akaenda akamfuata akasema, "Hey, hello sir. Hizo maheshima nyingi na kadhalika." Jamaa akamwambia sawa. Akamwambia najua shida yako. Akamwambia ha, akacheka. Akamwambia enda basi ingia hapo, keti chini. Kula kile ambacho nataka, alafu nitakulipia. Jamaa aliposikia, unajua tuna hii tabia, ukisikia kitu ni ya free, ni ya mbli. Akasikia ni ya free, akaenda akatafuta kwa menu ile expensive kabisa, ila hajawahi kula, akaitisha, wakampatia pale, akasema nipatie maji ya chupa, ile expensive ni gani? Nipatie soda, nipatie fresh juice. Kwanza ilikuwa fresh juice, sharubati. Jamaa akatulia, akifyeka pale kuku yake, anafyeka pale sijui ni smashed whatever, smashed potatoes na nini, anafyeka pale na samaki kwa hapo. Yani unaweza kula kuku na samaki, okay. Jamaa akikula hivyo, mdosi wake akaenda akafanya shughuli zake, akatoka akaenda ni kama anaenda kuchukua kitu kwa gari, akaponyoka huwa akamwacha hapa, akamwambia bye bye, umekula chakula expensive, ni pesa ni ngiri kadhaa, elfu kadhaa, na huna kakitu. Na ni huyu mdosi wake alikwambia ukula atalipa, na ndio ameenda. Utadu my friend, hapo ndio unajifunza kuchonga viazi. Kama kuna viazi utachonga. Alijua ajui. Huyu mdosi alifanya poa ama alikosea? Anyway, aliamua kumfunza adabu. Semi kitu yalifanyika hapa nchini Kenya. Ukitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Soweto Machakos. Soweto Machakos kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi kuna mzee mmoja wa church. Ukiona mzee pale ni mzee wa kanisa anaheshimika, lakini wakati mmoja walipokuwa wameenda kesha, akitoka kesha akapata sijui kwa nini, shetani ni shetani tu. Yaani akaja nyumbani, akafika nyumbani akapata nyumba, yani ametoka kesha kuomba na kadhalika, akagundua akifika kwa nyumba hamna kabisa, hamna chochote. Mke alifyeka. Surely utafyekaje mume wako na ambaye ni mzee wa kanisa wakati ambako hapo kwenye ibada? Hiyo ni tabia mbaya, ni tabia ajabu ajabu. Yalifanyika wapi? Eneo la kule Machakos. Na ukumbuke basi huyu ni mzee wa church, alikuwa anaongoza ibada. Haya, semi kitu. Ukitoka kule basi nikavuka nikaenda moja kwa moja hadi eneo la Flamingo kule Nakuru, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna mmoja ambaye alienda pale. Unajua inashangaza sana. Kuna watu ambao tunafika mahali tunasema wazee wetu ni walevi na kadhalika, tunaongea vibaya. Lakini mama mmoja alisema, mimi mume wangu akiwa mlevi ndio sasa anakuwa so generous, nikitaka pesa ananipatia. Kwa hivyo yeye ndiye ana encourage mzee wake kuwa mlevi. Kuna vitu vingine za ajabu. Tafakari zaidi. Yaani anasema mume wangu, kwa hivyo anafika mahali akija akiwa soba anamwambia mume wangu, sitaki tutembee nje kidogo, kunywa moja mbili. Anajua akikunywa moja mbili ndiye atakuwa generous. Really? Is that the thing that you can do to your husband? Anyway, ulimwenguni kuna mambo ya ajabu ya kustajabisha. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe pale, Mungu akutende wema tunapozidi pamoja. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na hii tabia ajabu ajabu achana nayo, kula vya ubwete achana nazo ubwete bana. Anyway, bye bye. VMM kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Bye bye. God bless you.